Chwali, karibu kwenye exclusive interview na Aggy Miss Simba. Tumekutana naye hapa Fred Vunjabei amekuja kuchukua jezi yake. Tunafahamu kesho ni dabi ya Kariakoo, majanti wa Kariakoo wanakutana kati ya Simba dhidi ya Yanga. Nizamu ya Aziz Ki ama Okwa, ni muda wa kusubiri. Aggy, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Poa.
Fresh kabisa.
Hatujamaliza. Hatujamaliza.
Hatujamaliza, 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 hatujamaliza kabisa. Leo tuko hapa kwa Vunja Bei, kama unavyojua kwamba tulikuwa na matatizo kidogo ya jezi zetu kuchelewa. Kwa hiyo kama unavyoona raia wako hapa wanasubiria jezi zao, na mimi pia nimekuja kuwaangalizia wale ambao wako mbali. So niko hapa kuangalia utaratibu. Kesho tuna game kubwa, dabi, ngao ya jamii. Ni game ambayo itakuwa kubwa sana kwetu na ni game ambayo tunapaswa kwenda kupambana ili tupate ushindi. Kama unavyojua kwamba kidogo msimu huu uliopita wametuyumbisha yumbisha ndugu zetu. Kwa hiyo sasa hivi kidogo na sisi tumejipanga na tunataka tushinde kuanzia ngao ya jamii na kuendelea. Kwa hiyo tuko hapa kuchukua jezi ili kesho tupendeze, na baada ya hapo kesho tuwapige ili mambo yawe fresh kabisa.
Tunaamini tena kuna dabi aina gani?
Itakuwa sio mechi nyepesi. Itakuwa ni mechi ngumu. Kama unaona sisi tumesajili wachezaji wazuri sana, wao pia wamesajili wachezaji na wao pia wanataka kuonesha umwamba wao, kwa sababu msimu ulioisha wamechukua ubingwa, wanataka kujionyesha kwamba wao wako vizuri. Kwa hiyo kitakachotokea ni kwamba itakuwa mechi ngumu, lakini sisi kwa upande wetu tumejipanga, hatutaki kupoteza, tunataka kupata ushindi ili tuendelee kuwa na msimu mzuri, nani, msimu unaokuja tuwe na msimu mzuri, na mwanzo mzuri ndio unafanya msimu uwe bora zaidi.
Tunafahamu Yanga amesajili wachezaji wengi. Ni mchezaji gani ambaye Aggy anakutia tumbo joto?
Hakuna mchezaji yote anayenitisha upande wa pili, wala hakuna tishio kubwa kutoka kwao. Kikubwa ni kwamba nachojua mimi ni kwamba na sisi pia tumesajili, tuna wachezaji wazuri na tunaamini kwamba wachezaji wetu pia wataenda kupambana ili kutuletea ushindi. Kwa hiyo sina mchezaji anayenitisha, ila kikubwa ni kwamba wao wana hofu kubwa. Si unaona sasa hivi hawamwazi tena Aziz Ki, wanamwaza yule mzungu wa Singida United. Manake bado hawajiamini, hawako vizuri. Aziz Ki wa pesa nyingi tena hawajiamini, wanaanza kumtaka mchezaji wa watu. Kwa hiyo bado hawajiamini, sio na sisi tuko vizuri na imani kwamba tutafanya vizuri kesho.
Sawa. Simba unaamini mtaenda kulipiza ile nusu finali na ngao ambayo mlipoteza mbele ya mtani kwa wote kwa goli 1-1, goli la Faisal pamoja na goli la Fiston Mayele?
Ya, hicho ndio kitu ambacho sisi tunakitaka na ndo matarajio yetu makubwa kama mashabiki, na ndo maana usajili wa msimu huu umeona kwamba ni usajili mkubwa sana. Usajili mkubwa umefanyika ili kufanya msimu huu unaokuja yale yote tuliyopoteza ili tuweze kuyarudisha. Kwa hiyo kwangu mimi kwamba usajili uliofanyika ni bora, na kwa mechi ya kesho na mechi zinazokuja, maanake hatutaki kupoteza mbele yao, na hatutaki Yanga tena aonekane iko juu zaidi yetu kwa ligi za ndani. Na kama unavyojua kwamba Simba ni timu ambayo ni kubwa, ni bora, na usajili uliofanyika ni mkubwa na wa kimkakati. Kwa hiyo lazima tupambane ili tuweze kuwa vizuri na tuweze kuwapiku wao.
Hongereni, Simba Day ilifana na ilipendeza sana na mambo yalikuwa mengi sana. Unampa asilimia ngapi Ahmed Ally kwa kile alichokifanya?
Kwanza ni Simba Day yake ya kwanza, alafu amefanya vitu vikubwa. Unajua kuna mambo mengi yanazungumzwa kwenye mitandao. Haya ni mambo ya utani wa Simba na Yanga. Hivyo vitu vipo. Kwa sisi ambao tulikuwa uwanjani wala hata hatukuwa tumenotice hicho kitu, labda kitakuwa kitu kikubwa au kitakuja kuzungumzwa. Lakini kwa sababu wao wameamua kuzungumza na sisi ni watani, na wale lazima watafute kidogo pa kupitia, na kama unajua kwamba tumefanya vizuri na Simba Day imefana sana, imekuwa kubwa sana, mambo yalikuwa makubwa sana. Kwa hiyo wanatafuta nafasi ndogo ya kutuharibu. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu cha kawaida, na Ahmed Ally nampongeza, Simba Day yake ya kwanza amejaza uwanja, uwanja umetapika, watu wamejaa mpaka wamepitiliza. Kwa hiyo kwangu mimi nampa hongera na aendelee na juhudi hizo hizo, na aendelee kupambana, anaendelea kuwaumiza, anaendelea kuwataabisha. Wewe unaachana na mke wako au umeachana na mume wako, alafu mwisho wa siku bado unaendelea kumuongelea yule uliyeachana naye. Kila wakati bado unaendelea kumsema yule uliyeachana naye. Unajua manake bado anaumia na Simba iko moyoni mwake, na bado anaitaka Simba na anaisema sana Simba, means kwamba yeye Simba iko kwenye moyo wake. Sisi tunamwambia aendelee tu kuzungumza, sisi tunachoangalia ni mbele, tunaangalia tumeteleza msimu ulioisha na msimu unaokuja tufanye mambo makubwa zaidi.
Katika kauli hizi tatu ni ipi ambayo umeipenda? Lete mzungu, wana Simba, hatujamaliza. Ipi kauli ambayo umeipenda sana?
Zote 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 kwangu ni nzuri sana na ni bora sana. Si unaona wamepata cha kuzungumza, wamepata cha kuongea. Sasa tungewapa nini cha kuongea?
Sherehe ilikuwa kubwa, ilikuwa nzuri, imefana. Tungewapa kitu gani cha kuongea? Kwa hiyo hiyo kauli zote mimi kwangu zimenifurahisha na ni nzuri sana, na sisi tumewapa cha kuongea, waendelee kuongea. Wanasahau kama tuna dabi kesho, afu kesho ndo watakuja kujua lete mzungu tumemaliza au hatujamaliza, ndo watakuja kujua kesho kitu gani kinatokea.
Neno moja la mwisho kwa mashabiki wa Simba kuelekea dabi ya Kariakoo.
Dabi imepoa sana, dabi imepoa, iko imetulia sana. Mimi nataka kuambia mashabiki wa Simba wajitokeze kwa wingi kama kawaida yetu, robo tatu ya uwanja tunajaa sisi.
Na mvua ilionyesha leo.
Ndo baraka kuelekea ushindi wa kesho.
Anasema asante kwa timu yako.
Asante sana.